Kwamba za kumnyoa Gamondi ni kiburi na kutokushaurika. Ni kweli Gamondi alikuwa shauriki?
Gamondi ni mtu ambaye anaamini misimamo yake. Makocha wote wa Amerika Kusini wapo hivyo. Leo hii mfuate Diego Simeone kwenye kikosi cha Atletico Madrid, ukaongea naye kuhusu falsafa zake atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Anaamini yani katika misingi yake, yani kama anaamini bwana, mimi ndani ya dakika 90 natakuwa nipige pasi labda 180, muda mwingi nikae nyuma nijilinde, nikipata nafasi moja nifunge, tulinde ushindi. Hawezi kubadilika. Makocha wa Amerika Kusini wengi hawawezi kubadilika. Mimi kitu ambacho Gamondi kilikuwa kinivutii kutoka kwake ni kuwataki watu. Ile ilikuwa ni tabia mbaya sana kwa kocha mkubwa kama yeye kufanya vitendo kama vile, ilikuwa haivutii. Yaani kile mimi nilikuwa sivutiwi nacho. Lakini hayo mambo mengine labda si unataka kumpangia fulani acheze, yeye ndo mwalimu anakaa na wachezaji mazoezini, alikuwa anajua.
Karibu mtazamaji wetu wa Choice Sports tuweze kuzungumza na kuyamulika yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kujiri katika soka la Tanzania. Stori kubwa mjini kwa sasa ni kocha Miguel Gamondi ambaye tayari Young Africans baada ya matokeo ya mechi mbili mfululizo kwa kupoteza wamemnyoa. Tupo hapa kuzungumza na mchambuzi wa soka Emmanuel Mayombya atuambie ni nini hasa sababu kubwa Young Africans kuweza kumtimua kocha Miguel Gamondi wakati huu ambao ligi ndo iko katika raundi ya 10 ya raundi ya mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League. Kaka, mambo vipi?
Ya mimi niko poa kabisa.
Kwema.
Fresh fresh fresh.
Taarifa mjini ni kwamba tayari kipara amenyolewa.
Kipara kama changu hichi.
Miguel Gamondi.
Hainishangazi kwa sababu nilikuwa najua kitatokea kitu kama hichi. Kwa sababu mpira wa Tanzania siku zote timu inaposhinda ya wote, lakini mambo yakianza kuonekana magumu ndani ya timu lazima mtu aliwe kichwa. Na ndio maana kama siku mbili ama tatu zilizopita kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia bwana Gamondi sio kocha tena wa Yanga. Nikamuuliza kwa nini bwana, nimemuona nenda kwenye uwanja wa mazoezi. Akaniambia wewe subiri, kuna vitu vinamaliziwa tu hapa. Analiwa kichwa. Leo hii asubuhi yule akanirudia tena. Akaniambia bwana imeisha hiyo. Nikamuuliza vipi? Akaniambia imeisha hiyo, wewe subiri utaona taarifa kwenye peji. Na kweli nimekuja kuona Gamondi ameliwa kichwa. Naam, kocha wa kwanza kuifikisha Yanga katika hatua nzuri kabisa robo finali kwenye michuano ya CAF Champions League. Na ukiangalia performance ya Yanga msimu uliopita, ukirudi na msimu huu, unaona kama kuna vitu viwili tofauti kabisa. Yeah. Lakini kwa vitu ambavyo pia mimi nimevinyakanyaka kutoka kwa mtu wa karibu na Gamondi, anasema msimu huu baada, yani msimu uliopita ulipoisha, yeye kuna wachezaji alikuwa anawahitaji Yanga pale, lakini hakuletewa. Badala yake akaenda kuletewa wachezaji ambao hakuwataka. Namba moja ni Prince Dube, Yanga wametoa kama milioni 500. Jean Othos Baleke, Yanga wameenda kumsajili huyu, sio chaguo la Gamondi. Clatous Chota Chama, moja ya usajili ambao waliupinga, alikuwa anaamini Yanga wanaweza kwenda kumsajili kijana mdogo chini ya umri miaka 23 25. Akaja Yanga akacheza kwa muda mrefu na kufanya makubwa, lakini wenye mamlaka wakaamua kwenda kumletea Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ameliwa kichwa, kwa sababu siku zote kwenye mpira wa Tanzania timu ikifanya vibaya, mchawi wa kwanza ni kocha, ama duniani ni hivyo. Na ndio maana mashabiki wa Yanga walianza kulalamika, kwa nini anacheza fulani, kwa nini anacheza fulani? Mwisho wa siku na viongozi nao wamewasikia, wamemkata kichwa yeye, wamemnyoa, hana nywele yule, uweze kusema wamemnyoa kwa sababu hana nywele kama mimi.
Huenda siasa za soka za Tanzania zinazidi kuathiri zaidi, hasa kwa upande wa makocha, viongozi kuwaingilia kwenye majukumu yao na kutokuwasikiliza kile ambacho wanakuwa wanakitaka.
Hiyo ni 100% kwa mpira wa Tanzania. Viongozi wengi kwanza wanaamini kocha ni kitu cha ziada. Wanaamini wao kuna mbinu ambazo wanazifanya timu ipate ushindi. Na ndio maana waogopi. Wewe huwezi kushangaa leo hii Yanga amemfuta kazi kocha wakiwa na mechi 10 tu wamecheza. Katika hizo mechi 10 wamefungwa mechi 2. Umeona? Nyingine zote wameshinda. Lakini hawaja sita wamemla kichwa. Kwa hiyo to me huwa naamini viongozi wengi wa mpira wa Tanzania wanaamini wao wana kwenye timu wana mchango mkubwa kuliko makocha. Na ndio maana sio kitu cha ajabu kusikia kocha ameonyeshwa mlango wa kutokea. Yeah.
Na imekuwa hivyo mara nyingi sana, makocha ambao wao wanakuwa na misimamo mikali ya kusimamia kile ambacho kinahitajika, kama kwenye benchi la ufundi wamekuwa wakinyolewa. Kwani ifike wakati sasa viongozi wabadilike kuachana na hizi siasa za soka?
Ni ngumu sana kwa viongozi wa mpira wa Tanzania kubadilika kwa sababu wanaendeshwa na hisia za mashabiki. Na hata mashabiki wenyewe ukisema wafuate hiyo njia hawawezi. Shabiki wa mpira wa Tanzania, mfano anashabikia Yanga, hapo anashabikia Liverpool Uingereza. Ukimwambia bwana Liverpool kuna mistake 1 2 3, atakuelewa.
500% atakwambia bwana upo sahihi wewe. Lakini pale pale mwambie bwana Yanga kuna 1 2 3 hakuelewi. Yaani pale pale mwambie bwana labda Aziz Ki ameshuka kiwango, hakuelewi. Ukimwambia Mo Salah ameshuka atakuelewa. Ukimwambia Yanga inacheza vibaya hakuelewi. Lakini ukimwambia Liverpool inacheza vibaya, ni huyo huyo, ni shabiki mmoja huyo huyo anakwambia kweli Liverpool timu yangu haichezi vizuri. Umeona? Sasa hicho kitu ndio kimechangia mpira wa Tanzania ufike hapa. Mashabiki wengi wa soka la Tanzania wanazipenda timu kuliko mpira. Na ndio maana haishangazi kuona mechi hizi za Simba na Yanga watu wanaenda kwa wingi uwanjani, lakini hizi mechi za kawaida hazina nguvu yoyote ile. Yeah, kwa hiyo kama tunataka mpira wetu upige hatua ama uwe wa kuvutia zaidi, kitu kikubwa ni watu wapende mpira. Watu kwanza ni waanze kupenda mpira wenyewe, waenjoy kuona mpira, afu baada ya hapo timu. Mimi naamini tutapata mafanikio makubwa sana kwenye ulimwengu wa soka. Mimi kuna agenti mmoja tu mkubwa kutoka Ghana huko. Nilikuwa naongea naye akaniambia unajua saizi kwa Afrika soka lipo Afrika Mashariki. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia ni Afrika Mashariki saizi mnang'aa. Na Afrika Mashariki akasema ni Tanzania. Tanzania mnang'aa. Lakini akasema miaka 5 6 ijayo msipobadilika mtakuwa hapo. Nikamuuliza kwa nini? Akasema nyinyi mna siasa nyingi sana za nje ya uwanja. Umeona? Akasema ni nyinyi maamuzi mengi yanafanyika nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Kwa akaniambia ni miaka 5 6 ijayo inawezekana ligi yenu ikawa ya kawaida na hata kwenye uwakilishi wa kimataifa mtakuwa wa kawaida kama hamtabadilika, hamtaamua kupita kwenye ile njia sahihi ya soka. Na ndio maana leo hii unakuta mtu anakuambia labda Yanga wajenge uwanja ama Simba wajenge uwanja. Mfano Yanga wanasema wajenge uwanja. Uwanja wa mazoezi hawana, wanakodi. Umeona? Hadi leo watajengaje uwanja wao? Kitu cha kwanza waanze kutengeneza miundombinu kwanza ya kuwafanya wacheze mazoezi tu haya. Afu baadaye ndio unaweza kuwauliza bwana, uwanja wenu uko wapi? Umeona? Hosteli zenu ziko wapi? Yaani hivyo ndio vitu muhimu kwenye mpira wa miguu. Lakini kwa siasa ambazo zinaendelea, tutakuwa tunaenda hatua 10 mbele, mwisho wa siku tunarudi nyuma hatua 100.
Na vipi kuhusu sakata la wachezaji wa Young Africans ambao wamekuwa wakionekana mara nyingi sana kwenye maeneo ya starehe akiwemo Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, yani baadhi ya wachezaji wale nyota kwenye kikosi cha kwanza?
Nafikiri yule mtu wa karibu na Gamondi aliniambia kitu cha kwanza ambacho Gamondi pia ameshawahi kuambia uongozi wa Yanga ni meneja wa timu. Meneja wa timu anatakiwa asimamie nidhamu ya wachezaji. Wachezaji wa Yanga hawakatazi kujirusha, lakini wanakuwa katika mazingira gani? Mfano kuna picha moja ilikuwa inasambaa, ulikuwa unamuona mchezaji mmoja wa Yanga ameshika simu, inaonekana ilikuwa ni saa 8 kama na nusu hivi. Huyo ni mchezaji huyo, saa 8:30 yupo klabu. Umeona? Ataenda kufanya mazoezi saa ngapi? Yaani saa 8:30 yupo klabu, afu kama siku ya pili wanaenda mazoezini, ataamka saa ngapi? Umeona? Manake anautesa mwili wake. Sasa Gamondi anasema alitoa hilo wazo, lakini hakuna kitu ambacho kilifanyika. Kwa hiyo mwisho wa siku Gamondi ameondoka. Ina maana ukurasa wa Gamondi tumeufunga. Hasa inabidi tuiangalie Yanga mpya inapita katika njia ipi. Kwa sababu mimi naamini hata huyo kocha mpya atakayekuja hatakuja na plani ya Gamondi. Hawezi kuja na staili ya Gamondi ya uchezaji ile. Inaweza ikawa inafanana, lakini atakuwa na misingi yake tofauti. Labda Gamondi alikuwa anapenda kushambulia kupitia viungo wa pembeni. Umeona? Ina maana wingi ya kushoto ama kulia. Ama alikuwa anapenda kushambulia kupitia full backs. Msimu uliopita yao walipiga assist nyingi sana kama sita hivi yao kwenye ligi. Umeona? Sasa kama alikuwa anapenda kushambulia kupitia pembeni, umeona? Huyu kocha anayekuja akataka kuamua kushambulia kutokea katikati, ina maana akamtegemea yule mtu anayecheza nyuma ya mshambuliaji ndo akawa kiunganishi, alafu vile vile central midfield naye akawa anaenda ana supply mipango ya kwenda kutengeneza mashambulizi katika lile eneo la mwisho. Kwa hiyo yote kwa yote lazima atahitaji muda. Hawezi kufika tu na kwenda kukliki moja kwa moja. Mtu anaweza akasema labda kuna timu inafanya vizuri imeleta kocha mpya. Watu wengi niliona kuna sehemu wanabishana wanasema Liverpool mbona imeleta kocha mpya na inafanya vizuri. Ukiangalia kocha wa Liverpool mwenyewe anakuambia timu yake bado anapotaka yeye icheze bado haijafikia ule ubora anaotaka yeye. Lakini kumbuka yule tele ana miezi kama mitatu na ile timu. Yaani ameanza nayo pre-season kwa sababu ameenda pale muda mrefu yupo. Amekaa nayo kwenye mechi za yani hizi mechi za kirafiki, wanafanya mazoezi pamoja. Mwisho wa siku akaanza kujua huyu napita naye huku, huyu napita naye huku. Na kitu kingine aliachiwa timu ambayo imeshachangamka tu. Liverpool msimu uliopita walifanya vibaya dakika za mwisho, lakini ni moja ya timu ambayo ilianza vizuri msimu. Umeona? Ni tofauti na Yanga, huyu kocha anayekuja anakuja pale unaona kuna wachezaji wa Yanga wanapoteza nafasi nyingi za wazi hivi sasa. Mfano kama Dube. We Dube Mtu anaweza akalaumu bwana, labda kocha alikuwa afundishi vizuri. Lakini Dube kuna mechi na Kagera Sugar moja alipoteza nafasi tatu za wazi. Yaani ni yeye 1v1 na golikipa, yeye na golikipa. Kuna mechi ya Azam pale Chamazi Complex, nakumbuka dakika za jioni alipiga mpira nje ule. Na ilikuwa ni nafasi ya wazi ile. Yaani kuna ukiangalia kuna mechi na Pamba vile vile aliingia kutoka benchi, nayo alipata nafasi ya wazi akakosa. Umeona? Ina maana ile kujiamini kumepotea kwake. Sasa vitu kama hivyo huwezi kumlaumu kocha. Mfano Aziz Ki, vitu anavyovifanya uwanjani, ile ubora wake kunusa hatari umepungua. Msimu uliopita Aziz Ki na Pacome walikuwa wakicheza pamoja. Ukiona kama Pacome anakimbia kushoto ama kulia, Azizi hata kama yupo umbali wa mita 25 30 atanyanyua mpira utafika katika eneo. Yaani ulikuwa ukimwona Pacome anakimbia bila mpira, jua hilo ni goli. Yaani ilikuwa kama nakumbuka kuna ile mechi anampiga EF goli 5. Goli la kwanza mara pili hivi Pacome alitengeneza. Yaani wakati Aziz Ki anavuka ule mstari katikati ya uwanja, Pacome alipita kwa kasi sana upande wa kushoto. Na ule ana Azizi akachonganisha akapiga mpira katikati ya walinzi. Ina maana wale wawili wakati wa EF mpira ukadondoka nyuma yao. Pacome anachukua mpira unaenda nyavuni. Vitu hivyo hatuvioni tena msimu huu. Zile pasi ya Azizi ambazo walikuwa wanapiga msimu uliopita hatuoni tena msimu huu. Kwa nafikiri hata wachezaji wenyewe wa Yanga, kocha amefukuzwa ameondoka, lakini wanatakiwa wajitafakari sana. Yaani wanatakiwa waumize kichwa.
Huenda na wao wakanyolewa dirisha dogo
Yeah, inatokea. Yaani kwenye issue kama hizo Yanga huwa hawana huruma. Nani
kufukuza kikosi kizima.
alitegemea Juma Shabani angeachwa? Yaani kibanga la kipindi kile angeachwa. Yanga kwenye issue kama hiyo huwa wacheki na mtu usoni.
Lakini pia sababu miongoni mwao ambazo wanataja kwamba za kumnyoa Gamondi ni kiburi na kutokushaurika. Ni kweli Gamondi alikuwa shauriki?
Gamondi ni mtu ambaye anaamini misimamo yake. Makocha wote wa Amerika Kusini wapo hivyo. Leo hii mfuate Diego Simeone kwenye kikosi cha Atletico Madrid, ukaongea naye kuhusu falsafa zake atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Anaamini yani katika misingi yake. Yani kama anaamini bwana, mimi ndani ya dakika 90 natakuwa nipige pasi labda 180, muda mwingi ni nikae nyuma nijilinde, nikipata nafasi moja nifunge, tulinde ushindi. Hawezi kubadilika. Makocha wa Amerika Kusini wengi hawawezi kubadilika. Mimi kitu ambacho Gamondi kilikuwa kinivutii kutoka kwake ni kuwataki watu. Ile ilikuwa ni tabia mbaya sana kwa kocha mkubwa kama yeye kufanya vitendo kama vile, ilikuwa haivutii. Yaani kile mimi nilikuwa sivutiwi nacho. Lakini hayo mambo mengine labda si unataka kumpangia fulani acheze, yeye ndo mwalimu anakaa na wachezaji mazoezini. Alikuwa anajua huyu Kibabage leo anatakiwa kuanza ama hataki kuanza, ama Kibwana anatakiwa kuanza ama sianze, ama ataanza nani na Dennis Nkane. Yeye ndo alikuwa anajua. Sababu mfano kama alikuwa anamwanzisha Dennis Nkane, mimi nilikuwa namuelewa. Nkane ni mzuri kwenda kushambulia. Ukiangalia staili yake anapenda mlinzi anayeshambulia. Japokuwa ukiangalia Chadrack Boka kama walinzi wa upande wa kushoto wa Yanga msimu huu hawajatengeneza magoli tofauti na msimu uliopita walivyokuwa wanafanya, lakini wanaenda kwenye boksi la mpinzani muda mwingi na kutoa nafasi kwa winga kama Max Nzengeli na Pacome ambao wanatokea pembeni waingie katikati, waongezeke kwenye boksi la mpinzani, na maana umeongeza namba, una mshambuliaji wa kati pale, halafu una viungo washambuliaji wengine wawili, una watu watatu pembeni yao, kuna watu wangapi wengine? Wawili wamekuja kuongeza namba, kwa unakuwa na watu watano kwenye boksi la mpinzani. Ina maana ukifanya shambulizi la kujibu haraka haraka unakuwa na nafasi kubwa sana ya kupata bao. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuelewa kumwanzisha Nkane kwa sababu Nkane ni winga lakini ana ubora mkubwa kwenye kwenda kushambulia. Kwa hiyo kwa staili ya Gamondi ambayo alikuwa anafundisha yeye, tunakaba wote, muona tunazuia wote, ama tunaenda kutafuta mpira pamoja, tunashirikiana, tukienda kushambulia, tunacheza as a team. Mimi nilikuwa naamini alikuwa sahihi sana, na ndio maana ikushangazi Yanga imeshapiga pasi zaidi ya 4000, ndio timu ambayo imepiga pasi nyingi zaidi ndani ya dakika 900 za ligi kuu msimu huu.
Sawa, Gamondi wamemnyoa, lakini mbele yao Novemba 26 wana kibarua dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao msimu uliopita kabla kocha Nabi kuondoka waliwahi kuwafunga Young Africans ugenini bao 1-0, nyumbani wakawa wametoa sare ya 0-0. Kwa sasa Al Hilal wanacheza ligi ya Mauritania na wanaongoza ligi, wanakwenda kucheza na Young Africans ambao kwa sasa ipo nafasi ya pili nyuma ya Simba na imepoteza michezo miwili mfululizo. Kwao haina athari yoyote kwa Young Africans maandalizi ambao watajiandaa na kocha mpya kuelekea kwenye mchezo husika.
Nafikiri itakuwa mechi ngumu sana kwa Yanga. Yaani hii mechi ya Al Hilal Omdurman niliona kuwa ngumu hata kabla ya Gamondi mwenyewe kufutwa kazi, kwa sababu wanacheza na mpinzani ambaye anaifahamu vizuri sana Yanga. Unapohitaji Al Hilal inazifahamu vizuri sana timu za Tanzania na inajua utamu na chungu ya kufungwa na timu za Tanzania.
Nishai kuongea na mwenyekiti wao, huwa nawasiliana naye mwenyekiti wa Al Hilal siku moja. Akaniambia wanachukia sana kufungwa na timu za Tanzania kwa sababu ukifungwa utasemwa sana mtandaoni, yani peji yako wewe, peji ya Al Hilal inageuka kuwa peji ya timu ambayo wamecheza nayo, iwe Simba ama iwe Yanga. Kwa hiyo wanajua hicho kitu. Na kitu kingine, wamefanya usajili mzuri. Wana kocha ambaye ameshashinda kombe la shirikisho, na maanisha Florent Ibenge. Kwa hiyo ukiangalia kwa aina ya wachezaji waliowasaini kwenye kikosi chao, yule Abdelrahman ambaye aliwafunga Yanga nje ndani, unakumbuka yupo pia kapteni ambaye hata juzi juzi hapa aliwafunga Ghana mabao mawili. Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha Al Hilal wana timu nzuri, wale kina wana so mshambuliaji yule kinda kutoka Senegal, wana yule Seji Poku ambaye tulimuona aliwafunga Simba hapa msimu uliopita. Kwa hiyo Al Hilal ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, wana wachezaji wengi wa kiwango cha juu. Lakini Yanga watatakiwa kufanya kazi ya ziada sana ili waweze kuwafunga. Sasa mimi naamini target ya Al Hilal msimu huu ni kuvuka kwenda katika hatua inayofuata. Misimu minne mfululizo Al Hilal wanagonga makundi.